Mwenye waliokuja hapa na wananchi wa Mikangaula. Kituo hiki mheshimiwa kimekaa kwa muda mrefu sana kwenye jengo letu lile la awali, kwa sababu kituo kianza inabidi kile jengo la kwanza limalizike, lakini ikaa kwa muda mrefu mpaka wananchi hao walikata tamaa. Lakini tunashukuru kwa awamu hii mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akatuletea fedha milioni 300. Ndio haya majengo unayaona ndio yakafanywa hizi shughuli zake. Tunasema mama asante sana. Lakini tunashukuru halmashauri ya wilaya Nanyumbu imetusaidia sana, imetusaidia mno katika kuendesha hizi shughuli mpaka ilipofikia hatua uliyoiona humu ndani, kwa kweli inapendeza. Tunawashukuru sana na viongozi wote, mamwenye na wananchi wote wa Mikangaula. Hiki kituo walikuwa na hamu nacho kwa muda mrefu, Mheshimiwa DC. Kama ulivyoona watu ukiwaita kuja kufanya kazi hakuna anayesita kuja, ingawa kuna baadhi ya wengine ndio hivyo tena, haiwezekani. Kwa hiyo ulivyoona kupendeza kwake ni wananchi juhudi zao. Mimi nasema na wananchi wa Mikangaula, nasema asanteni sana kwa mama mlioyafanya. Mheshimiwa DC, kazi haikuwa ndogo, ilikuwa kubwa. Tunashukuru sana. Na wewe tunakukaribisha leo kwenye kata yetu hii ya Mikangaula. Tunamshukuru sana DMO. Tulikuwa tunafanya naye kazi usiku na mchana. Mimi sielewi alikuwa analala wapi. Yaani humu ndani nikimuona mtoto yote aliozaliwa nene na hisi mzee
Historia ambazo katika nchi yetu ya Tanzania zilikuwepo, kwa sababu sio nsomi, zinaweza zikaingiliana, nikataja cha juu cha chini, ili mradi nitaje musikie. Historia fupi ya uhuru wa Tanzania. Leo tupo katika wilaya ya Nanyumbu katika kata ya Mikangaula tarehe 9 mwezi wa 12 2023. Tunayasimulia hapa mambo ambayo yalikuwa kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Kabla ya uhuru, kwa upande wa kata hii au upande wa mashariki huu wa wilaya ya Nanyumbu, kata hii ya Mikangaula mwaka 1899 eneo hili tulilopo lilikaliwa na kuishi Wamwera na Wamakonde. Mwaka 1902 ndipo alipokuja Mwenye Mandingo. Mwenye Mandingo alitokea huko Malawi, lakini akafika Masasi Jida, baadaye akahamia hapa Mikangaula. Mwaka 1903 pia alikuja Mwenye Kumela, na yeye akitokea Msumbiji, lakini alipitia Kisegu, baadaye akafika hapa. Mwenye ambaye alianza alimkaribisha mwenzake, na waliishi hapa mamwenye hao kwa njia nzuri pamoja na familia zao. Lakini wakati huo ambapo walikuwa wanaishi hapa, utawala wa muda huo ulikuwa chini ya Wajerumani. Mwaka 1918 Wajerumani waliondolewa Tanganyika. Hapo utawala ukawa chini ya Waingereza. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baada ya kuona uonevu na ukandamizaji uliozidi, aliona bora aanzishe chama cha ukombozi ili uhuru upatikane Tanganyika.
Jambo la kwanza ni heshima kubwa niliyopewa kwa mwenye wa kata ya Mikangaula na kuvishwa niite kilemba na Shehe Swalehe au Alhaji Swalehe. Lakini la pili, wakati tunakagua ujenzi wa hospitali, kabla hatujakabidhi vifaa, watoto watatu wamezaliwa na ambao kimsingi serikali hii Ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nanyumbu imewapa majina na ameridhia na umma imeridhia. Mmoja wapo anaitwa Jamhuri, mmoja wapo anaitwa Uhuru na watatu anaitwa Maendeleo. Na mimi nimeomba wananchi wa Mikangaula na viongozi wote wa chama na serikali wa wilaya kwamba mimi kwangu hao hiyo ni jasho langu la kuwafuatilia hatua kwa hatua popote nitakapokuwa katika historia ya kwanza. Pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Manyara, mkuu wa wilaya ya Hanang' na wananchi wa wilaya Hanang' kwa maporomoko ya ardhi yaliyotokea na kusababisha vifo vya Watanzania wenzetu. Tunaomba Mungu ajalie uponyaji wa haraka majeruhi wote waliopata majeruhi kutokana na adha hiyo. Pia Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho za marehemu wote waliopoteza maisha kutokana na janga hilo lililotokea. Amin. Leo tunapoadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara wenye kauli mbiu inayosema miaka 62 ya uhuru, umoja na mshikamano ni chachu wa maendeleo ya taifa letu. Kazi kubwa imefanyika, ikiwa mojawapo ni kuhamasisha wananchi kueleza dhana nzima ya tukio la leo kupitia vyombo mbalimbali, lakini majukumu mbalimbali watu wamefanya kwa vitendo. Ndugu wananchi, leo tumeona mambo mengi yamefanyika hapa, watu wakitoa ushuhuda, Mzee Alhaji Swaleh akitoa ushuhuda wa historia ya mapambano ya uhuru tangu 1902 tukifikwa na Mwenye Mandingo akitokea Malawi hadi leo kazi hii imefanyika awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais. Ni kazi kubwa, lakini pili nimeona watoa mada mbalimbali wa sekta mbalimbali wakitoa.